Siku moja tunapita kanisani, tukiwa tumeingia pale kanisani, akatuita mbele. Sisi tulikuwa tujui chochote kinachoendelea. Akasema, naomba Disman upite hapa mbele. Nikapita hapa mbele. Akawaambia kanisa zima, akasema, kanisa, naomba wote tunyoshe mikono kwa huyu ndugu. Mimi sielewi chochote. Nikawa nimepita hapo mbele kwenye madhabahu, nikasimama kama hapo, mchungaji amekaa kwenye madhabahu kubwa hiyo, wazee wa kanisa pamoja na washirika wote, akawaambia wasimame. Wakasimama kwa ajili yangu, wakawa wanaomba. Akasema hivi, na nimeona mambo magumu yako mbele ya familia hii. Mambo yenyewe ni magumu sana kiasi kwamba wao wenyewe hawawezi. Wanahitaji msaada wa Mungu sana, kwa sababu pasipo Mungu hawatapita salama. Basi ilikuwa kama vile ndoto, kwa sababu sikutegemea kitu cha namna hiyo kwamba kitatokea ibadani. Watu wote wakajosha mikono kwa ajili yangu, nikawa nimepiga magoti hapo. Mchungaji akawa ameomba pamoja na washirika wote. Napotoka pale kwenye madhabahu, nikawa ninasikia kama lile fundisho ambao alikuwa nalo mwezi mzima, kwa sababu ndani ya mwezi huo huo tulikuwa na maombi, tulikuwa na somo la mwezi mzima, na pia tulikuwa na maombi, na somo lilikuwa ni moja tu. Alikuwa anafundisha ndoto yangu, maisha yangu. Alikuwa anazungumza sana habari za Yusufu, jinsi ambavyo alisingiziwa mambo mengi ambayo hakuyafanya, na pia akawa anazungumza mambo mengi ambayo sasa yanatuhusu sisi kama kanisa. Lakini mimi kama mimi niliuchukua ule ujumbe kama wa kwangu kabisa. Sikujua ni kwa nini Mungu alikuwa anasema na mimi sana. Nilikuwa na kawaida ya kusafiri kila wiki kwenda kununua mizigo Dar es Salaam na kuileta Dodoma. Lakini tulipoanza lile wiki sikusafiri, niliona lile somo ni la kwangu mimi, yani kama mimi niko peke yangu pale kanisani. Japo alikuwa anatuhusu wote, lakini mimi ni kama alikuwa linanihusu zaidi, kwa sababu safari zote nilizisitisha zote, nikawa nahudhuria siku zote. Basi ikapita hiyo mwezi ukapita, na ndio baada ya maombi ndio Mungu akamsemesha jambo hilo. Na sikujua mambo gani mbele magumu yatakayonijia, sikujua kabisa. Lakini mambo mengine yalitokea hapo hapo Dodoma, mambo magumu. Hayo ya Dodoma naomba niache, lakini mambo ambayo yalitokea huku yalikuwa ni mengi wakati natoka Dodoma na kuja huku Mbeya. Mojawapo ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa tumenunua mji mmoja hapo Forest. Kuna mtu akawa anakuja kuhitaji huo mji tumpatie. Tukasema sisi tumenunua sisi. Akasema hapana, huo mji nitaka ninunue mimi kabla yenu, nyie mmekuja kununua, lakini mimi ndio nilikuwa nahitaji huo mji. Tukasema hivi, isiwe shida, wewe una shilingi ngapi? Akatuambia hela ambayo kwa kweli ilitushawishi tumwachie, kwa sababu ilikuwa ni hela kubwa. Lakini tukawaza kwa nini ametamka hela kubwa kiasi hiki? Nikawa na mashaka sana, kwa sababu kwa kweli alitamka pesa kubwa mno. Lakini baadaye tukasemezana na mke wangu, tukasema hebu tumwachie huu mji, sisi tuchukue hiyo fedha, maana ni kubwa. Mke wangu akasema ni kweli tumepata hasara fulani pale Dodoma, labda huenda Mungu anataka kuturudishia kwa namna hii hapa. Tukakubaliana, tukamuuzia yule mtu, tusijue ni nini ambacho kinakuja mbele yetu. Hivi ninavyozungumza tusingekuwepo mbele zenu. Yule mtu alikuwa ameandaa kikosi kwa ajili ya kudhulumu zile fedha ambazo alikuwa ametaka kutupatia. Na ndio maana alizungumza pesa kubwa ili tuweze tukubali, lakini alijua zitarudi tena mikononi mwake. Sisi tulikuwa tujui. Sasa tumekwenda benki ili tupokee hizo pesa, tunashangaa yule meneja wa benki anasema kwamba hizo pesa mtapewa mikononi. Tukasema sisi hatujazoea kuchukua pesa kubwa kiasi hiki mikononi kubeba. Tunaomba tuhamishie kwenye akaunti ya kwetu hii hapa. Meneja wa benki alikataa, kitu ambacho sio cha kawaida. Mara nyingi kama mnauziana vitu vikubwa au vyenye fedha kubwa, hata tu milioni 15 tu, watu wengi huwa hawataki kushika mikononi. Anamwambia yule mtu anayenunua kwamba amhamishie kwenye akaunti yake. Sasa si pesa ile ilikuwa ni kubwa, tukasema hatuwezi tukachukua hiyo pesa, tunataka tuhamishie. Alikataa yule meneja. Kumbe meneja pamoja na yule bwana wameshaongea, nizichukue hizo pesa nisifike nyumbani. Sasa mimi tuko na mke wangu, mimi usiku nikawa nasumbuka sana. Nikamwambia mke wangu, mbona sijisikii amani kwenda kuchukua ile pesa? Maana alivyotukatalia hatukuchukua hiyo pesa, tuliondoka. Tukawa tunajiuliza hii ni nini, mbona taratibu za namna hii hazipo kwenye mabenki? Hatukuchukua siku ile, tukarudi nyumbani tukajiuliza uliza sana, lakini kwa sababu pesa ile ilikuwa ni kubwa, kesho yake tulirudi tena pale benki. Nikamwambia mke wangu, gari tuiache wazi, gari tuiache wazi. Takapochukua hizo pesa, tutakakopita basi huko Mungu atatusaidia. Kumbe wale watu tayari wameshaongea na meneja, wapo nje. Sasa hatujui alikuwa ameandaa watu wangapi, hatujui. Lakini Mimi natoka kwenda kuchukua zile fedha, nikakuta kuna mtu kama anataka kutoka na nitazama sana anavyoenda kuchukua pesa. Ninavyokwenda kuchukua pesa akatoka nje. Alivyotoka nje kumbe ameenda kuambia kwamba tayari anaenda kuchukua hela. Tumechukua hiyo hela tukaingia nayo kwenye gari. Kuingia kwenye gari tunaanza kushuka, wakati huo tunakaa Jakaranda. Tunaanza kushuka hiyo njia ya Bojani kabla hujafika hapo Jamatini. Kuangalia nyuma hivi kwenye site mila naona gari la yule mtu aliyenunua nyumba yuko nyuma anakuja kwa nguvu sana, afu anayapisha magari kwa nguvu. Sasa pale Uhindini sio sana Mwanjelwa tunapishana pishana sana pale, mara nyingi watu yani ni kama kuna ustaarabu fulani, mnapita tu taratibu. Akayapita pita magari ambayo yalikuweko hapo kwenye hapo Airtel, pale Airtel. Sasa mimi kuangalia hivi nikalikumbuka lile gari, maana alitufuata nyumbani mara kadhaa na hiyo gari. Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo tuna fedha nyingi kwenye gari. Nikatafakari haraka haraka, nachomshukuru Mungu sikuchanganyikiwa. Yaani sikuchanganyikiwa kabisa. Mke wangu namtazama naye hajachanganyikiwa. Nikaona nikimwambia pengine anaweza kachanganyikiwa, lakini nikamwambia tu hatuko salama sasa hivi sana. Tukashuka maeneo ya Bojani. Kutazama hivi bado anapishana sana na gari, lakini mimi wakati nimemwona nyuma niliongeza spidi ya gari sana. Sasa kwa sababu anapajua nyumbani Jakaranda na pia tunashuka hiyo njia ya Bojani inaenda moja kwa moja Jakaranda. Sisi pale hatukuendelea moja kwa moja Jakaranda. Kuna sehemu fulani hapa anauza rangi, kuna benki gani si upande wa hivyo wanauzauza rangi upande wa hivi kwa Bojani afu kwa chini kidogo. Sasa pale kuna kuwa na magari yanashusha mizigo yanafanyaje pale, yakawa ndio yani ndio Mungu alitusaidia kupitia yale magari. Kwa sababu alikuwa amekaa hapo, sisi tukakunja kuja huku kanisani kwa nguvu sana. Yeye akapitiliza moja kwa moja Jakaranda akijua kwa sababu tulikuwa na spidi, akaja moja kwa moja paka nyumbani. Sisi tukaja moja kwa moja hapa kanisani, tukapaki gari pale, tukabeba zile fedha, tukaja tukaziweka hapa madhabahuni. Tulikuta kuna baadhi ya watu walikuwa naomba. Nikachukua zile karatasi ambazo nilikuwa nimesaini, nikaziweka hapo madhabahuni, tukashikana mikono na mke wangu. Tukasema tunaomba Mungu uwafunge, uwape upofu wasije huko kanisani. Maana walitutafuta sana, walitutafuta sana. Tulipokuwa tunamwomba Mungu, baadaye tukajua kabisa kwamba Mungu ameshatutetea, tukaona tuna amani, tukazirudisha fedha kwenye gari, tukaanza kuondoka. Tukafika nyumbani tukiwa salama, lakini tukapata taarifa nyingi kwamba na pia tukaona tairi za magari hapo nyumbani. Tukamwomba Mungu atusaidie na atutetee ili tutoke na hizo pesa tuweze kuzifikisha benki. Lakini tukawa na wasiwasi mkubwa, tutatoka tutafika salama kweli? Pengine tutakutana nao njiani. Lakini kwa kifupi ni kwamba Mungu akawa ametutetea. Ndugu zangu, tuna mambo mengi ambayo Mungu alitusaidia. Tukakumbuka lile ambayo alikuwa amezungumza mchungaji kwamba hao watu kuna mambo mengi magumu ambayo yako mbele yao, peke yao hawawezi. Na kweli katika hilo peke yetu sisi tusingeweza. Mungu alipita na sisi. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana wachungaji, asante kwa maombi yenu, tunawashukuru. Tufikishie salamu kwa mchungaji, tunasema asante. Mungu awabariki kwa kanisa, asante kwa maombi yenu, si kwa ajili yetu, ni Mungu ametuvusha, ni kwa sababu maombi yenu yametuvusha. Mungu awabariki.